Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Hapa nataka nitoe wito. Kuchukia matendo mabaya mtandaoni kimoyomoyo haitoshi. Nataka kuwaomba, na hapa wana Loliondo, ukiona kuna mtu anatumia vibaya mtandao, pamoja na kumtenga badala ya kumfuata kwenye mambo yake maovu, lakini wewe weka mambo mema. Nimewaona Watanzania wakisimama na viongozi wao. Na mchana wa leo nataka kutoa wito, baada ya kazi nzuri iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nataka kuwaomba Watanzania tuamue kwa pamoja kusimama na rais wetu. Amefanya mengi toka asubuhi, tunayasikia mengi, yamesemwa mengi aliyoyasimamia. Nataka kutoa wito walioko mtandaoni, kuanzia sasa tuiambie dunia sisi tunasimama na rais wetu kwa mema aliyotufanyia. Tuambie dunia, Tanzania itasimama na Rais Samia. Walioko mtandaoni, we andika hashtag nasimama na Samia. Kwa nini tunasimama na Samia? Naibu Waziri Mkuu, nipe dakika mbili nimalizie. Miaka michache iliyopita tulikuwa na wafanyabiashara zinafungwa akaunti zao, wameteseka na matask force hapa na pale kwenye ukusanyaji wa kodi. Leo Watanzania wafanyabiashara kadhaa mambo yao yanakwenda sawa sawa. Mfanyabiashara ambaye umeguswa katika hilo, nenda mtandaoni, andika lolote jema ambalo unadhani Rais Samia amekugusa nalo, halafu weka hashtag nasimama na Samia.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.